Taarifa rasmi ya kuwepo kwa moto katika jengo la OPD zimetufikia mnamo saa 7 usiku wa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo jumla ya vyumba 7 vimeweza kuathirika. Hata hivyo, chanzo cha moto kinasemekana kuwa ni hitilafu ya umeme katika chumba cha maabara na kisha moto kusambaa katika maeneo au vyumba vingine ikiwemo store ya dawa. Madhara: jengo au chumba cha maabara na mali zake zote vimeteketea kwa moto. Pia chumba cha dawa kimeteketea kwa moto, ingawa baadhi ya dawa chache ziliokolewa kwa kushirikiana na wananchi. Tathmini ya haraka imeonyesha jumla ya vifaa tiba na vitendanishi vya thamani ya Tanzania shilingi milioni 100 na laki tano na arobaini vimeteketea kwa moto katika chumba cha maabara. Tathmini ya uharibifu katika chumba cha dawa bado haijakamilika kwa kuwa nyaraka zote muhimu pia zimeteketea kwa moto. Jengo la OPD la wagonjwa wa nje, miundombinu yake yote pamoja na thamani zimeharibika sana na kuhitaji ukarabati mkubwa au ujenzi. Mikakati ya haraka au ya muda mfupi. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji, baada ya kubainisha hasara na upotevu wa mali, imefanya yafuatayo ili huduma ziendelee kutolewa. Kutafuta vifaa tiba vya maabara, dawa kutoka hospitali ya wilaya ya Buchosa na vituo vya afya ili kurejesha baadhi ya huduma ambazo zimepungua ikiwa vifaa na vipimo. Kutumia miundombinu mbadala iliyopo kituoni kutoa huduma ambazo zilikuwa zikitolewa katika jengo lililoungua. Kufanya oda ya dawa na vifaa tiba vya haraka, bohari ya dawa kuu, yani emergency order. Kuimarisha ulinzi wa miundombinu ya kituo ili kuepuka na majanga kama hili la moto. Huduma za afya ya msingi zitaendelea kutolewa ingawa huduma za upasuaji zitarejea baada ya siku 4 mara baada ya vifaa tiba na dawa kuletwa, kufanya outsourcing kutoka vituo vingine.
Huduma za matibabu hapa Kakobe zitaendelea kutolewa. Tena zitaendelea kutolewa kwa kiwango kile kile na kwa ubora ule ule. Kwa hiyo muwe na amani watu wa Kakobe na kata hii yako yote, Mheshimiwa Diwani, kata ya Kazunzu. Muwe na amani. Na jana nilikuwa na mbunge wenu Mheshimiwa Eric Shigongo. Nilimwambia kwamba tunalo tatizo, na mimi nilikuwa Dodoma jana, leo nimefika na leo nikasema nije hapa Kakobe ili kuja kujionea kwa macho. Sisi tunafanya kazi kama Tomaso. Mnamjua Tomaso? Tomaso alivyoambiwa Yesu kafa hakuamini hadi ameshika mwili wa Yesu. Kwa hiyo na mimi nilivyoambiwa kituo cha afya kimepata madhara makubwa ya moto hapa Kakobe, nikasema nisilale kule mkoani. Leo leo ni lazima nije. Hata mkuu wenu wa wilaya yupo hapa kwa sababu nilikuwa naye Dodoma na yeye amechelewa kutoka Dodoma, mimi nimetoka mapema zaidi. Kwa hiyo kwa niaba yake, kwa niaba ya mbunge wenu pia ambaye tumezungumza wote jana, nimekuja kuhakikishieni kwamba huduma za afya hapa Kakobe hazitasimama, mtaendelea kupata huduma. Lakini pili, miruzi mingi humpoteza mbwa. Miruzi ikiwa huku che che che, kwingine kule, mwingine kule, mbwa haelewi aelekee wapi. Kwa hivyo ninakubaliana na maoni ya Mheshimiwa Diwani. Kunapotokea tatizo la moto la namna hii, kwanza ninawapongeza wananchi wote kwa kujitokeza kuudhibiti moto. Hongereni sana. Lakini pia baada ya kuudhibiti moto, ni lazima tufanye uchunguzi wa kina ili tujue chanzo cha ajali hii ya moto ni kitu gani, ili tuweze kuchukua hatua ya kudhibiti chanzo hiko kisijirudie tena. Kama ni ajali kwa sababu ya shoti ya umeme, tutajua. Kama ni ajali kwa sababu ya hujuma, tutajua. Sasa ukishapata majibu sahihi, ndipo unapoweza kuchukua hatua sahihi.
Kwa hiyo nitamwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Mwanza kuunda timu ya wataalamu wakiwemo vyombo vya usalama, vyombo vya uchunguzi, zimamoto, waweze ndani ya kipindi cha siku 14 kutoa taarifa ya nini kimetokea katika kituo cha afya hapa Kakobe kilichopelekea moto kuunguza vifaa vyetu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. Lakini pili, ninamwelekeza mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza kuja hapa mara moja katika wilaya hii ya Sengerema, hususan jimbo la Buchosa, kukaa na wataalamu kuweza kufanya tathmini ya mahitaji yote muhimu ambayo yalikuwa yakipatikana hapa Kakobe, na wao kuangalia jengo mbadala linaloweza kuweka vifaa hivyo ili huduma ziendelee kama kawaida. Sasa halmashauri ya Buchosa ninamwelekeza mkurugenzi yeye kuja kuleta wataalamu wa kufanya tathmini ya hili jengo. Je, hili jengo linafaa kukarabatiwa tena? Kama halifai kitaalamu, linahitaji kubomolewa. Kwa hiyo tutapata majibu sahihi kama jengo linafaa kutumika, kama halitofaa kutumika watatuambia ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa. Lakini kama jengo litakuwa na ubora, linaweza kukarabatiwa likatumika tena, serikali katika mkoa huu kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Buchosa tutaweka utaratibu wa fedha za dharura kuweza kulikarabati jengo hili na liweze kurudi kutoa huduma kama kawaida. Hapo vipi?
Kwa jina naitwa Winifrida Manyama Lunga. Sisi kwa kweli hili janga limetuasili wananchi wa Kakobe. Tunaomba mtuwaishie huo ujenzi haraka ili tuendelee kupata huduma, tutateseka sana yani. Kwa hiyo tunaomba serikali, kama serikali tunawalilia ili mtuwaishie tuendelee kupata huduma yetu, tutateseka kiujumla.
Kwa jina naitwa Jamila Nuru, mimi ni mkazi wa Kakobe, naishi quarters hapo namba 4. Kwa kweli hili janga limetuasili, hususan kama sisi tunaishi maeneo ya hospitali, jana tukulala. Ila kama serikali tunaomba mtusaidie ili mturejeshee huduma hii mapema, maana kuna mama, kuna watoto, kuna wazee. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli, tunawalilia mtusaidie ili turejeshee huduma, watu waendelee kuhudumiwa. Maana mpaka sasa tunawaza wasema tutafanyaje. Mambo mengi yameteketea, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu lakini tumeshindwa. Kwa hiyo tunaomba msaada, serikali itusaidie.